Shukran sana Elias kwa taarifa hiyo ya siasa za Embu. Kutoka Embu tunarejea hapa Nairobi, ambapo naibu wa rais William Ruto sasa anawataka viongozi kuwekeza katika miradi ambayo italeta maendeleo nchini na kuachana na miradi ya maslahi ya kibinafsi. Ruto aliyasema haya alipokutana na magavana na maseneta katika afisi yake ya Karen hapa Nairobi.
Naibu Rais William Ruto amewarai wakazi na viongozi kufanya kazi pamoja kuimarisha maisha ya Wakenya na kwa kufanya miradi zinazoifaidi kaunti tofauti. Ruto ameongeza kuwa si mara ya kwanza serikali imewekeza kwa miradi zinazofanana nchini.
It doesn't matter how much money you throw at people. If they don't understand what it's supposed to be for and they don't understand the project and they have no clue what it is, that money will not be of any help to them.
Hii ikiwa kinaya kuwa naibu rais William Ruto, ambaye anajulikana kuzindua miradi katika pembe zote za taifa, ananungunikia suala la miradi sasa. Naibu rais alisema haya alipokutana na wawekezaji katika afisi ya Karen. Aliongeza kwa kuwarai viongozi kuungana mikono ili kubadilisha maisha ya Wakenya na miradi wanazofanya. Kwa upande wake, kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale aliwarai viongozi kumakinika hasa wakati wa kuwekeza katika miradi.
A serious issue of transparency and accountability cannot just be thrown under the... And you can only, by the way, you can only speak for your county. You cannot speak when it comes to transparency and accountability. And we have no interest. Our interest is to make sure that every coin, whether it's from the national government, whether it's from the county government, from the donors, is used in the right place.
This one, Your Excellency, is on top of it. I was even called personally from Washington. I think somebody wrote, the road doesn't pass through my place or something. People have, this is how thorough it is in this one. So I want to thank these officers. They are very thorough. Let them train the new. We just recruited the CEOs the other day for the boards, municipalities, and the system was as transparent as it was. So this one in West Pokot, and by extension, I hope it is as thorough as that even in Garissa.
Waliokuwemo katika mkutano huo ni Gavana wa Mandera Ali Roba, Gavana wa Pokot Magharibi John Lonyangapuo, Gavana wa Tana River Dhadho Godhana, miongoni mwa wengine.